Shirika la habari la US Today la nchini Marekani limeripoti kuwa dunia inatarajia kuona chombo kilichotumwa angani kwa ajili ya masuala ya kisayansi kuugonga mwezi na kuachia athari mara baada ya chombo hicho kuishiwa mafuta na kutarajiwa kulipuka mara baada ya mgongano huo. Chombo hicho ni roketi iliyorushwa na kampuni ya uvumbuzi wa anga za juu ya bilionea Elon Musk tangu mwaka 2015 kwa ajili ya kutuma satellite ya masuala ya hali ya hewa. Mtaalamu wa masuala ya anga za juu Jonathan McDowell anasema mgongano huo unatarajiwa kutokea tarehe 4 Machi mwaka huu 2022 kutokana na roketi hiyo kuishiwa mafuta kuirejesha duniani. Mtaalamu huyo Jonathan McDowell anasema kwamba mwezi utaathirika, lakini athari yake itakuwa ni ndogo sana. Naye mtaalamu Bwana Bill Gray, ambaye anatumia programu ya kufuatilia vitu vya anga ya karibu na dunia, anasema roketi hiyo inazidi kuukaribia zaidi mwezi siku hadi siku. Roketi hiyo iliachwa katika orbit ya juu katika miaka 7 iliyopita mara baada ya kukamilisha kazi ya kutuma satellite ya hali ya hewa katika safari ya maili milioni. Ilikuwa ni sehemu ya mpango wa uvumbuzi wa anga za juu za Bwana Musk, SpaceX, ambayo ni kampuni binafsi lenye lengo kuu la kuwezesha binadamu kuishi katika sayari nyingine. Wataalamu wanaendelea kufanya uvumbuzi mbalimbali na utafiti mbalimbali ili kuhakikisha kuwa wanatimiza kile ambacho wanakihitaji. Mimi ni Harith Jaha.